E bwana, yule mtoto vipi Netisha, mlikutana wapi?
Haya bwana, kwanza mimi nitoe shukurani kwa hilo, kwa sababu sio rahisi mtu kukufuata tu from nowhere, ni kitu ambacho hakiwezekani na kinawezekana pia kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mtoto yule si unajua tena utandawazi saizi ni mwingi sana, so nilikutana naye tu mambo ya Insta, TikTok na nini, nikamDM mambo yakawa yako good.
Vipi ukupitia sound sound nini? Maana vijana nyewe mna tamaa kumtongoza.
Ah, biashara hizo hapana.
Okay, sawa. Nilitaka kujua kingine. Hivi kwa bei za mtu akitaka kuja kupendeza hapa ni bei gani? Labda ni bei kubwa sana mpaka mtu aje kupendeza maeneo haya?
Ah, bwana, hapa kama unavyoona Classic Beauty bwana ni saluni ambayo ni nzuri sana, so naweza nikakwambia kwamba sio bei kali sana. Ukitaka kupendeza, of course imechanganya kwanza na mixing nyingi sana ndani yake. Tuna mix kunyoa, kusuka, kucha, kusafisha miguu, yani scrub, black mask, vitu kibao. Kwa hiyo swala la kupendeza ni kitu ambacho ni swala kwanza la kuzungumza. Si unajua mteja na mfanyabiashara lazima mzungumze ili ya mshindani, yani mnazungumza ili muweke mambo sawa, au vipi?
Amshindani. Na nishai kula uzushi sana kwa vijana kwamba hawa vijana wanaoshinda saluni bwana, huwa wakiwashika wadada huwa hawawaachi. Haya ni ya kweli?
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Okay, basi kilichonileta hapa bwana ni ngoma yake moja imekuja kuzua utata hapo mtandaoni kwamba mishangazi. Hii mishangazi nimekuja kushangaa sana kwa sababu ni singeli ambayo imesheheni vitu vingi humo ndani. Na vipi imebeba mashangazi? Kuna kipande nimesikia kwamba mashangazi, baadaye nikaanza kusikia masingomadha. Hii imekaje kaje?
Ah, bwana, kwenye mziki bwana, mziki unahitaji ubunifu kwanza. Umeona? Kama alivyosema Simba anakuambia kwamba msanii unatakiwa uwe creativity, ujiongeze, uwe mbunifu.
Ujiongeze.
Umeona? Kwa mimi niliwaza na nilifikiria ni kitu ambacho kwanza kwa sasa hivi this time around ni kitu ambacho kipo. Umeona?
Hebu nipe status kidogo ya kionjo kile cha watoto 2000. Watoto 2000. Mtoto 2000 kula kibao hiki hapa kwa bwana Jimmy The Real. Hebu nipe kibao hicho.
Bwana, kibao chenyewe kinasemaje? Watoto wa 2000 wanangu ni noma.
Okay, anakwambia watoto 2000 bwana ni noma. Ah, hichi kipande bwana uliwaza nini baada ya kukifanya hivyo? Kwa sababu nilikuja nikashangaa unasema kwamba mwanao Sule, mwanao Selemani, ilikuwaje?
Ah, bwana, kama nimesema watoto wa 2000 ni noma, kwanza unakuta anampenda mtu ambaye ni lika ya babu yako. Umeona? So anavyoingia kwenye mahusiano na babu yako, wewe unaambulia nini? Utamuonga shingapi? Babu anampigia simu anamwambia, oya, njoo chukue 700,000 ununue pipi.
Wewe unashindwa cha kumpa.
Sasa wewe unampa nini mwanangu? Umeona? Kwa hiyo in short ni kwamba si vijana wa sasa hivi tunaambulia show tu. Jikubali kwenye show, piga show masaa 8 kitu kama hicho. Huenda labda ndo utapata chochote, lakini simaanishi kwamba ni mimi.
Okay.
Lakini naona kutokana na
Mbona unajitoa hapo? Wewe sio masaa 8.
mi hapana, mi sio wa vitu hivyo.
Eh bwana, ilikuwa na Jimmy The Real, ilikuwa nakula naye story kidogo za hapa na pale kujua ni nini ambacho kimejiri hapo mtandaoni. Eh bwana, kuna ngoma yake inaitwa kwamba watoto 2000. Hiyo bwana ni ngoma hatari sana. Imeweza kutrend sana hapo TikTok kwamba watoto 2000 ni noma. Okay, mimi sina mengi, Director Ibro TZ. Nifuate kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, utaweza kunipata huko na stori zangu na wadau kibao.